Jina langu ni Martin Saidi Mhando, niko hapa Pugu Catfish Farm na pia tunafanya strawberry research, ni strawberry farm na tunajitahidi kufanya vitu ambavyo ni organic. Leo tuna somo la kujifunza jinsi gani ya kupanda miche ya strawberry. Miche ya strawberry tunaiotesha afu tunaweka katika viriba, mfano kama hiki kinavyoonekana, hiki ni kiriba na kina wastani wa kama kilo moja kasorobo ya udongo, mbolea ambayo ni mboji, na tunaweka miche yetu hapo, na wakati wa kuihamisha sasa kutoka kwenye viriba, tunahakikisha kwamba kiriba kinakuwa kina maji mengi. Umeona jinsi ilivyo, kimekuwa teketeke. Kwa nini tunafanya hivi kiwe teketeke? Tunafanya hivi kiwe teketeke kwa sababu tunapoingiza kwenye shimo kama hivi, ukivuta tu juu kinaachia. Kinachofanyika hapo ni kurudishia udongo pembeni. Ina maana hapo tayari hii ina maji ya kutosha, na tunarudishia kitu kinaitwa mulching. Na pia wakati wa kupanda, hebu sogeza hapa, unahakikisha kwamba hii crown iko juu. Hii ni crown, chini ya hapo ni mzizi. Hii zilipandwa kwa makosa. Hii ni strawberry ambayo ilikuwa naona kama hivi bado ni nzima, lakini shida yake hii ni kwamba crown ilifanyaje? Ilifunikwa. Inatakiwa majani yawe nje ya udongo. Ukiingiza sehemu ambayo majani yanaanzia, yani ile crown, basi huwa linakufa, linaoza kabisa. Kwa hiyo hii ni baadhi ya miche ambayo tumeitoa hapa ambayo crown zilifukiwa, sasa zimepata matatizo. Tunazo kama takriban miche 16 ambayo ilikosewa wakati wa kupanda. Kwa hiyo baada ya hapo unaweka hii mulching, na hii mulching kazi yake ni kusaidia kuleta unyevu, yani kufanya unyevu usitoweke. Sasa sisi watu wa huku pwani ambako kuna jua kali sana, ndio maana tunaweka hizi chanja, na baada ya kuweka chanja na majani juu mengi, pia katika ardhi tunaweka hiyo mulching ambayo sisi tunatumia huku majani ya ukoka, majani ya migomba, majani ya mpunga tunaweka ili kwamba ardhi iwe baridi, na pia hii canopy inasaidia kupoza haya majani na majani yanapoza ardhi. Kwa hiyo hii ndio namna ya upandaji, na hakikisha kwamba mimea mingi sana ukipanda wanasema usitie maji, ili kija hapa iwe na hamu ya kukaa hapa na kuanza maisha mapya kwa haraka yakiwa na kiu. Lakini hii ni mmea ambayo inapenda unyevu, kwa hiyo inakuja na unyevu wake. Ila hii sasa baada ya kupanda, ikiwezekana natakiwa usimwagie kwa muda. Kwa hiyo hii hapa imeshashika tayari kwenye kiriba, na una make sure kwamba crown iko juu na unaweka matching yake kama jinsi tunavyoweka hivi, matching inakaa hapo juu. Hii ni kusaidia unyevu uwepo kwa wakati wote. Naona tunaendelea. Emily, naomba miche pale, naomba miche. Miche yetu iko pale, namba moja. Yeah. Miche hii katika hapa Pugu Catfish Farm wa Strawberry Farm huwa tunaiuza shilingi 2000 mpaka 2500 ile ambayo imeshaanza kutoa matunda, ambayo kwa sasa hivi hatuna. Lakini kwa mtu ambaye anataka kupanda shamba kubwa la strawberry huwa tunamuuzia kwa shilingi 500 mche mmoja, na tunamsaidia jinsi ya kupanda, na pia tunampa elimu jinsi ya kupanda. Kama utapanda kwenye heka moja miche ya strawberry itaingia kama 13,000. Ile miche 13,000 baada ya miezi 4 au mitatu itaanza kukutolea kilo 300 katika kila heka moja, na kilo moja ni shilingi 10,000. Lakini tunawauzia ile kilo moja, wao wanakwenda kutoa pakiti 6, kwa maana na pakiti 6 wanauza kila pakiti shilingi 6,000. Kwa hiyo 6,000 mara 6, lakini sisi tunauza kilo shilingi 10,000. Kwa hiyo katika heka moja utapata kilo 300 kila wiki. Kila wiki utapata kilo 300, na hii utavuna kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo ni moja ya zao ambalo lina pesa nyingi sana. Kama unaweza ukapata kwa kila wiki ukapata milioni zako 3, nadhani utakuwa umefika mbali sana. Kwa hiyo karibu sana ujifunze namna ya upandaji wa strawberry. Hivi ndio namna ya kupanda. Naomba nyingine tuonyeshe ndugu zetu nyingine ya mwisho. Huwa haipatani sana na magugu. Kwa hiyo wakati wote unatoa magugu, unahakikisha kwamba shambani hakuna magugu, na hivyo ndio vitu vya kupambana navyo. Pia Wakati mwingine kuna wadudu, baadhi ya wadudu wanapenda sana, kama vile panzi wanapenda. Kwa hiyo unahakikisha kama we ni wa organic, sisi tunatumia ile kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ina repel, inafukuza wadudu, wadudu wanakuwa wako mbali. Lakini kama sio wa organic, basi mnaweza kutumia zile zile sumu za kawaida ambazo zimekubalika kiutaalamu, lakini katika kupanda hakikisha crown iko juu. Hii ndio crown, naomba usogeze uangalie vizuri. Hii ndio crown, nimehakikisha kwamba crown iko juu na yani katikati ya mizizi inapoanzia mizizi kwenda chini na majani kwenda juu, hiyo ndio sehemu ya crown. Kwa hiyo crown inahakikisha iko juu, hapo mambo ni mazuri, na hapo lazima upate tu mazao. Unapata mazao mengi mazuri kwa sababu umepanda kitaalamu. Asante sana, ninakukaribisha. Simu yangu ni 0715990308. Karibu. Jina langu ni Martin Mhando na ninapatikana pia katika page ya Facebook inaitwa Kimani. Andika tu Kimani utanipata. Asante sana, Mungu akubariki sana.